Sasa Rafiki ameanza kuwa msafi na kupendeza. Hivi babu, unajua kuogelea?
Mjukuu wangu bana. Kwa nini unaniuliza hivyo? Najua ndio. Najua kuogelea. Unajua miaka ya nyuma niliishi Dar es Salaam nilipokuwa mdogo kama wewe hivi, na tulikuwa karibu sana na ufuko wa bahari ya Hindi. Kwa hiyo nilikuwa naogelea karibu kila siku. Sasa wewe unajua kuogelea?
Ndiyo, nafikiri kwa sababu nikaribia sasa kila siku, lakini sio kila siku. Nafanyaga mazoezi yani ya kuogelea zoezi.
Kwa karibu unajua kuogelea.
Ndiyo.
Mimi sijui kuogelea.
Wewe hujui?
Yaani sijui hata sijawahi. Nitamani epi?
Be?
Naomba siku moja mnifundishe kuogelea eh? Utanifundisha siku moja.
Sawa, naweza kukufundisha.
Kweli? Utajua kabisa?
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo nitakushinda. Nishajua. Nitakushinda eh? Haya.
Labda tuende siku moja kwenye bwawa.
Lakini bwawa si refu sana. Maji yanafika kwanza hapa ya magoti. Alafu
Hem, tuache. Angalia kuna gari inakuja, kuna mgeni anakuja.
Mbona chafu hivyo? Anawezaje kuona mbele? Amewezaje kuendesha kufika juu?
Jamani.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa jamani?
Nzuri, hali yako?
Salama, karibu sana.
Ni njema kabisa.
Karibu sana.
Asante, asante. Jamani, nimekuwa na shida sana na gari yangu. Imekuwa vigumu sana kuendesha. Hapa nina shida hapa na hizi za kuwekea maji na madirishani siwezi kuona mbele wala nyuma. Kwa hiyo nimekuwa na tabu sana kwenye kuendesha gari. Siwezi kufanya chochote yani. Imekuwa tabu kweli.
Pole sana. Na ni hatari sana sana. Sio vizuri kuendesha gari wakati vioo ni vichafu namna hiyo, huwezi kuona nje. Ni hatari inaweza kusababisha ajali. Je, kuna shida yote kwenye system ya kusafishia vioo?
Kwa kweli mimi siwezi kujua, sijui vizuri. Sijui mnaweza kunisaidia?
Ndio, naweza kukusaidia.
Unaweza eh?
Nitaangalia sasa hivi.
Kwenye gereji yetu hii kila kitu kinawezekana. Hamna gari lililokuja likashindwa kutatuliwa tatizo lake. Wakati kaka Pokea anaendelea kutengeneza, unaweza tu ukapata glasi ya maji
Hilo wazo zuri sana bwana. Nimekuwa na kiu sana. Unaweza kunisaidia?
tukakae kwa kule.
Naona nitajiunga na nyinyi. Mimi mwenyewe hapa.
Karibu.
Hivi itachukua muda mrefu sana?
Na itachukua muda mfupi sana. Kazi ndogo hii. Usiwe na wasiwasi kabisa. Naondoka sasa hivi.
Wewe. Maji haya yana ladha nzuri.
Ninavyofahamu mimi maji hayana ladha, lakini nashangaa watu wanaposema maji yana ladha.
Nzuri sana.
Asante sana Happy.
Unaweza safisha hata gesi. Sio kama wewe unaendesha gari lako mwenyewe hata hujui kusafisha.
Imeisha?
Tayari. Ilikuwa shida kidogo tu kwenye ile system ya kusafishia maji kwa madirisha, maji yakawa yameisha kabisa. Kwa hiyo nimeweka mengine sasa hivi iko vizuri.
Sawa, unajua mimi najua tu kuendesha gari lakini haya mambo mengine siyajui sana.
Ni kitu kidogo nitakuonesha ili pia wakati mwingine hivi utakuwa unaweka maji mara kwa mara. Yaani kama vile unavyosikia kiu wakati mwingine mara kwa mara unakunywa maji ya kunywa mara kwa mara. Kwa hiyo pia hata pale ni vile vile. Kwa hiyo nitakuonesha. Na siku nyingine utafanya wewe mwenyewe. Alafu Happy. Sinasikia kiu. Leo unajua tanki langu leo haijapata maji kabisa. Nitapata maji kidogo ya kunywa.
Ndio.
Nitapata eh?
Ndio.
Ah, nitashukuru. Maana kichwa kinaweza kuuma kidogo.
Basi kaa.
Ah, sawa. Unajua pia ukishajua angalau hata vitu muhimu hivi ni nzuri sana. Asante. Ah, Happy, maji mazuri haya. Asante Happy. Maji matamu. Hadi nisikia raha. Kila mtu limeishiwa kabisa.
Lakini bila maji hatutaweza kuishi hapa duniani.
Maji ni muhimu kwa watu. Maji ni muhimu maishani. Maji ni muhimu kwa wanyama. Kwani bila maji hatuwezi kuishi. Maji twatumia kwa usafi. Maji twatumia kupikia. Maji twatumia kuoga. Kwani bila maji hatuwezi kuishi. Maji, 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 maji. Maji ni muhimu kwa watu. Maji ni muhimu maishani. Maji ni muhimu kwa wanyama. Kwani bila maji hatuwezi kuishi. Bila maji hatuwezi kuishi. Bila maji hatuwezi kuishi.
Hapa sasa ndo utakuwa weke maji hapa. Maji hapa yameisha huko ndani.
Ndio.
Kwa hiyo unakuja unafungua tu. Unaweka. Sasa baada ya. Unaona lakini?
Ninaona.
Hapo TV.
Hivi mnajua hatuchoki kujifunza.
Oh, sawa.
Unaona eh?
Sawa.
Nishajaza hapa.
Unajua Ya.
Alafu namaliza unafunga.
Ilikuwa ni kitu tu kidogo.
Huwa hatuchoki kujifunza.
Unajua nini? Nilikuwa sijui.
Kwa
Sasa unajua ningejua, ningeweza kufanya tu mwenyewe.
Eti eh?
Yeah.
Kwa hiyo ndo kama vile babu alivyosema kwamba inatakiwa uendeshe gari kudirisha kioo kichafu, unaona eh? Unaweza kugonga hata mtu bahati mbaya.
Ndio,
Sawa eh? Kwa hiyo pia hata gari pia inahitaji sehemu kama inahitaji kuweka maji pia mara kwa mara.
Mnajua hatuchoki kujifunza.
Ndio.
Ni kweli.
Ni kweli. Sasa ninashukuru sana kwa ajili ya elimu ambayo maji na nimeweza kutengenezewa gari yangu kwa kweli.
Mta mkono ipi?
Nashukuru sana sana.
Sasa hivi iko vizuri, hata kioo kimeng'aa vizuri.
Tunapenda sana kuishi kitoto katika gereji yetu. Karibu tena. Kwa heri.
Asante, karibu sana.
Kwa heri.
Haya, kwa heri. Haya, haya.
Haya.
Tena.
Asante, asante.
Haya, haya.
Nashukuru.
Haya.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 24.
Watoto wote wana haki ya kupata maji safi na salama.
Maji ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, na ukikosa maji hutaweza kuishi, na ukipungukiwa na maji mwilini unaweza ukafa ukapoteza maisha. Na maji hutumika kufanyia kazi mbalimbali kama kuosha vyombo, kudekia nyumba, kufulia nguo na kufanya vitu vinginevyo. Na kama hamna maji, unaweza hata nyumba yako ikawa chafu, wewe mwenyewe ukawa mchafu, ukawa unasemwa na watu kwamba wewe eti hauna maji, wewe ni mchafu. Na ndo maana nasema maji ni muhimu katika maisha ya binadamu.
Unatumia maji ya kufua viatu, ya kunywa.
Natumia maji mukusafisha vyombo.
Natumia maji ya kunywa, natumia maji ya kusafisha mtoto, natumia maji ya kusafisha viatu, natumia maji ya kusafisha nyumba.
Mimi nanunua maji kwa mama mwenye nyumba.
Maji tunachota karibu, lakini kama maji hayatoki, tunaenda tukaenda mto, kama ni mji mzima, tunaenda kwenda kwa mto, kwenye mto au kuna chemchem. Tunaenda huko ndo tunachotea maji. Kule hatulipi, ni bure kabisa ndo tunalipa, hatulipi.
Rafiki, bado sijamaliza kuosha macho yako mazuri. Kapokea.
Naam.
Hivi unajua mimi sio mkubwa wala sina umri mkubwa. Lakini ninavyofahamu kumekuwa na maafa makubwa sana. Yaani mashamba yanakauka, maelfu ya watu wanakufa, kisa tu hamna mvua. Hamna maji ya kutosha. Ndio maana mashamba yanakauka, yani watu wanakufa na kiu nini, chakula kinakuwa hamna.
Lakini hapo najua kwamba hapa duniani, ulimwenguni kuna sehemu tofauti tofauti. Sehemu zingine kuna mvua kubwa inanyesha, inaleta mafuriko, watu nyumba zao zinachukuliwa na maji, wanakosa sehemu ya kuishi, wengine hadi wanazama kabisa kutokana na mvua kubwa. Sehemu zingine pia mvua hamna.
Sasa kwa nini iko hivi na hivi sio vizuri? Kwa nini tusipate tu kiasi cha maji ambacho tunahitaji?
Hiyo ingekuwa ni sawa kabisa Happy, lakini ukamilifu uko katika sehemu moja tu.
Hiyo sehemu iko wapi?
Ipo siku tutaenda, siku ikifika.
Nini? Tutaenda? Aha, nimeshajua sehemu hiyo. Ni mbinguni. Huko kila kitu ni haki.
Unasema kweli Happiness. Unasema kweli kwamba huko kila kitu ni haki. Lakini pia hapa duniani tunaweza tukaweka usawa kwa kugawana rasilimali, kujaliana. Na hata katika mkutano wa watoto swala hili lilizungumzwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kutafuta namna ya kufanya tamko hilo liweze kutekelezeka.
Wanaongea juu ya maji na kiu. Unajua kwenye Biblia kuna hadithi moja ambayo Yesu alitembea mchana. Hii hadithi ni ajabu. Alitembea mchana kwenye jua kali kali kabisa. Akasikia kiu. Basi Yesu akatembea mpaka kwenye kisima. Alipofika pale kisimani, akamkuta mwanamke. Akamwambia, wewe mwanamke, nipe maji ninywe kutoka kwenye kisima.
Babu, unamaanisha kwenye hicho kisima kulikuwa kuna maji?
Ndiyo. Unajua ni kisima cha zamani ambacho watu walichota maji tangu zamani. Na walitumia maji yale kunywa. Lakini sasa kabla yule mwanamke hajampa maji Yesu, Yesu akamwambia kitu kimoja cha ajabu sana ambacho kilibadilisha maisha yake.
Neno la siku.
Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Yohana sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 14. Hii hapa inasema, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Unajua Yesu alipomwambia maneno haya yule mwanamke kwamba mtu atakayekunywa maji haya yatakuwa chemchemu ndani yake yakibubujikia uzima wa milele, yule mwanamke hakuelewa kitu kabisa. Alikaa akifikiri hii ni nini, lakini baadaye akaja kugundua, huyu ni mwana wa Mungu. Basi akamwambia Yesu, naomba unipe maji hayo ili yaweze kunibadilisha mimi. Akapokea uzima wa nini? Uzima wa milele.
Lakini nafikiri babu kwamba yule mwanamke alifurahi sana. Na pia hata mimi na furaha sana kusikia habari kutoka kwenye Biblia. Hizo habari zinajenga vizuri sana. Kwa hiyo nafurahi pia. Pia kingine nafurahi sababu Yesu ananifurahisha sana kila wakati. Na pia kitu kimoja hapo ninachopenda kwamba kwa marafiki, yani kuwepo pamoja na nyinyi marafiki zangu, najisikia vizuri sana. Na tena nimesikia wimbo mzuri upo katika lugha tofauti tofauti kama lugha tatu. Wimbo pia nimeupenda. Na pia nafikiri wimbo wa Happy na nafikiri nakuhusu.
Furaha ni kuamka asubuhi na kujua na rafiki. Furaha ni kuona tena mawio ya jua. Furaha ni kuhisi upepo usoni mwangu. Maisha mazuri, mambo poa. Happy Feliz, furaha yote usemayo ni sawa.
Furaha kwa jinsi tofauti. Happy Feliz furaha, yote usemayo ni sawa. Happy Feliz furaha kwa jinsi tofauti. Happy Feliz furaha, yote usemayo ni sawa. Happy Feliz furaha kwa jinsi tofauti. Happy Feliz furaha, yote usemayo ni sawa. Yote usemayo ni sawa.
Unajua furaha ni kitu ambacho tunakipata kutoka Mungu, lakini kupitia pia watu wengine. Na hapa gereji ni mahali pazuri sana kwa kufurahi. Happy, leo umechora nini?
Tara! Nilikuwa nikichora glasi ya maji.
Mtoto, unaona hii? Happy amechora glasi ya maji. Mtoto wa Afrika Mashariki, najua umekutana na maji mara nyingi. Nakumbuka kwamba kama vile gari inavyohitaji maji kwa ajili ya kusafishia kioo, inahitaji kujazwa maji mara kwa mara. Vile vile hata sisi tunahitaji kujaza maji matenki yetu. Tunahitaji kujaza maji matenki yetu. Nakumbuka Yesu anaweza kutupa maji ambayo tukianywa hatutapata kiu tena. Yatabubujikia ndani ya mioyo yetu na tutapata uzima wa milele. Ningefurahi sana kupata picha yako kutokana na somo la leo. Kumbuka tumejifunza umuhimu wa maji. Tafadhali chora picha yako na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292, Arusha, Tanzania. Happy, nafikiria kuibandika picha yako pale ukutani na nafurahi sana.
Nabeba huo.
Nafikiri watu wakiingia hapa gereji watafurahi kuiona.
Sawa.
Maji ya uzima.
Je, Happy, mtu anaruhusiwa kumlowanisha maji kama vile alivyofanya saa zile pale na bastola yake?
Hey, nakwambia tunamfanya acheze mchezo.
Na ngoja kwanza,
Tuchukue hiki hapa nimekificha tangia saa ile.
ngoja kwanza.
Na tunacheza mchezo wa hela, kumbe namwagia maji.
Haya, haya.
Sasa anakuja huyo.
Haya.
Bado mko hapa?
Bado tupo babu.
Ndio. Babu, kuna changamoto kidogo kabla hatujaondoka. Na mchezo fulani hivi. Fanya hivi. Weka kwa hapa hivi.
Nifanye hivi.
Hii hapa iweke hapa. Acha hapo hapo. Vile. Aya, sasa fanya hivi. Naweka hii hela hapa. Jaribu kudondosha kwenye hichi kinani.
Hapa.
Mpaka ni hesabu.
Alafu usiangalie.
Usiangalie.
Nifumbe macho.
Hadi ni hesabu 1 hadi 3.
Aya. Ila hii haionyeshi kuwa changamoto kwangu. Haya bwana.
Kwaheri.
Kweli.